Katika kaunti ya Nyeri, vijana pia waliongoza maandamano wakitoa ujumbe kwa wabunge wao kuangusha mswada huo bungeni. Waliojitokeza waliandamana hadi katika afisi ya gavana Mutahi Kahiga kuwasilisha malalamishi yao. Na kama Kamau Mwangi anavyotuarifu, maandamano pia yaliendelea katika kaunti za Kiambu, Meru na hata Laikipia.
Kulipokucha Alhamisi, walitokea kwa wingi kwenye miji mikuu ya eneo la kati, lengo likiwa ni kuukashifu mswada wa fedha wa mwaka 2024-2025. Taswira katika kaunti ya Nyeri ilikuwa ni kama hii, vijana wakiandamana na wazazi wao waliohudhuria maandamano, wote kwa kauli moja wakiwataka wabunge kuuangusha mswada huo. Maandamano haya yakitamatika kwenye afisi za gavana Mutahi Kahiga.
All the sections from section 2 on income tax all the way to the end of the section. We want it scrapped. It is manipulative, it is impunity. Our own lands zenye tulipiga na jasho yetu. We are saying reject, reject, reject.
We are also aware that women will be taxed in their chamas. Sisi wengine wetu tumesomeshwa na wamama wanaenda chama, anachukua pesa kidogo, analipa school fees. Alafu unakuja unasema utaweka tax kwa hiyo chama. Mlituambia vizuri sana hapa ati nyinyi ni serikali ya mama mboga, nyinyi ni serikali ya bodaboda. Mkiweka fuel levy, hao watu wa bodaboda si watakuwa watulipisha 200 kama mtu anataka kuja town.
Tukiwa hapa Nyeri, tungetaka tuseme kwamba hao wananchi walio mahali hapa, wale wametoka kila sehemu, tungetaka wasikilizwe na maoni yao ichukuliwe.
Meru, Laikipia, Kiambu kati ya kaunti nyingine za eneo hili, vijana wakionekana kukerwa zaidi na kodi iliyopendekezwa kwa bidhaa zinazotolewa kutoka mataifa ya nje, wakisema zaidi ya asilimia 60 ya bidhaa wanazotumia Wakenya zinatoka ng'ambo kama vile sodo.
Mwangi Kiunjuri, Jane Kagiri, Sarah Korere na Wachira Karani. Kama hamwangushi hiyo finance bill,
Kama walikuwa hawataki tunyeshe, waseme hiyo finance bill irudi. Mambo kama hawataki pia tuzae, watuambie. Inaonekana penye tunaendea tutaanza kulipa ushuru ya kupumua, ama aje vijana?
Jameni, sanitary towels. Mna tax hadi sanitary towels. Na CD ni free, Pampers mna tax. Mnataka tuende wapi?
Kamau Mwangi, runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Nyeri.